Ulimwengu mzima hii leo unaadhimisha siku ya mataifa ya mtoto wa kike. Siku hii iliasisiwa na Umoja wa Mataifa Disemba mwaka 2011 ili kuangazia shida na dhulma mbalimbali wanazopitia watoto wa kike kila siku katika mataifa tofauti. Wanafunzi kutoka shule mbalimbali katika kaunti ya Garissa hii leo wamekutana kwa pamoja ili kuadhimisha siku hii muhimu, ambapo mwaka huu kauli mbiu ikiwa ni unajikita kwenye kuwezesha mtoto wa kike kabla, wakati na baada ya majanga.
Our guest of honor, ladies and gentlemen, and my fellow pupils, in front of you, Garissa Primary School, with a poem entitled, Thank God I Am a Girl.
Kanda ya kaskazini mashariki mwa Kenya, ambapo wakazi wa eneo hili wengi ni wafugaji, linaongoza kwa kuwanyima wasichana nafasi ya kupata elimu, huku wengine wakilazimishwa kuolewa.
Mambo ambayo yamechangia mwanafunzi msichana wa kike kutoshughulikiwa ni ile ubaguzi, kwa sababu ile society ambayo tumetoka ni society ambayo ni patriarchal, haijakuja kuconsider msichana sana. Sasa kwa vile haiconsider ule mtoto wa kike ni option, amekuwa option katika hiyo society. Saa zingine anapelekwa, saa zingine hapelekwi shule.
Hata hivyo, wanaharakati wamejitokeza kupigania haki ya watoto wa kike kuhakikisha wanapata elimu ili kuinua jamii ya wafugaji.
Tunafanya mikakati hiyo kuleta uwiano kati ya vijana kiume na kinadada kimasomo, kwa sababu mara mingi kimesahaulika wasichana wa Kisomali hasa wamesahaulika kwa masomo, na hiyo inachangiwa na culture ya utamaduni ya Kisomali ambao huwa inapendelea wanaume waende masomo ama wakuwe kwa viongozi kuliko wasichana.
Garissa familia wengi ambayo huwa wako stable, ukiona ni wenye wanawasaidia ni wasichana. Vijana wanaoa alafu wanaenda wanaishi kwao, lakini ile fikra mbaya tulikuwa nayo sisi wa Somali kuwa msichana hata ukimwelimisha ataenda aolewe akae kwa bwana, hata hiyo sasa inataka kuisha.
Baadhi ya wanafunzi tuliozungumza nao wameelezea matumaini yao ya kutaka kumaliza masomo, huku wakiwasihi wazazi wao kushirikiana nao katika kufanikisha ndoto yao.
Iache hiyo unyama ya kumwoa msichana akiwa mdogo, huku likisababisha jambo mbaya katika jamii. Ningeomba serikali tena itulipie fees kwa sababu hata sisi tunafukuzwa shule na tukifukuzwa tunaenda kuolewa.
Siku ya mtoto wa kike inapoadhimishwa kote duniani, watoto wa jamii ya wafugaji ni miongoni mwa watoto wanaokosa masomo kutokana na hali yao ya kuhamahama. Hata hivyo, idara ya watoto kwa ushirikiano na idara ya elimu inatarajiwa kutoa mwongozo ili wanafunzi hao wapate nafasi ya kusoma. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, mjini Garissa, Kenya.